Utukufu wako na nguvu zako zikawe pamoja naye Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia neema, tunaachilia uweza, tunaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikawe juu yake Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana.
Amen. Bwana asifiwe. Asante praise, Mungu awabariki sana. Amen. Nishukuru tena na tena sana kwa ajili ya nafasi ya adimu sana ya baraka. Watu wa vyombo, niwekee maiki yangu vizuri kidogo kwa neema hii kubwa ambayo tumepata hapa. Mimi na IP wangu na familia, lakini nimshukuru sana kipekee mchungaji wetu hapa na baba yetu Bishop Tom pamoja na mke wake, timu ya wachungaji na timu ya wazee wa baraka sana, na washirika wote wa madhabahu hii kubwa na ya baraka. Niseme asante sana, lakini pia niseme niwasalimu sasa katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nasema na kusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Nashukuru na watu wa media na wapigaji, hao ni watu wa baraka sana. Na leo tuingie haraka haraka sasa katika fungua Biblia yako. Jana tulikuwa tunatabiri, jamani, haleluya. Wangapi wameendelea kutabiri? Naona na mzee ngoma ziko pale, nimeziangalia ziko pale, ameweka na godoro mbili. Mzee sawa, katika jina la Yesu. Najua lugha za watu zimechafuliwa sana, maadui wanaopigana wenyewe huko waliko, katika jina la Yesu. Hawajui wanaongea nini sasa, wanafanya kama vya Balaki na Balaam, wakisema tu tulaaniwe, kumbe wanatubariki. Wakisema tufe, wanasema waishi sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hatua jana Bwana ametupatia, na leo Mungu amenipatia tuseme tena kitu kingine kitatusaidia kutoka katika hatua ya viwango vya kawaida, viwango vya chini mpaka viwango vya kimbingu katika jina la Yesu aliye hai. Naomba fungua Biblia yako. Mimi napenda tunasoma Biblia alafu nakupatia na ujumbe vile Mungu anatupatia tuende nao. Fungua Biblia, nitakupatia maandiko kama manne hivi yatatusaidia. Tukimbie kwanza Zaburi. Zaburi nataka nifanye kama mwanatheolojia leo wanaofanya. Si unasomaga ya kale afu nakuja jipya. Si ni sawa? Si ndio hivyo baba Profesa Nyanda? Tunaanza kale afu tunakuja jipya. Haya. Tuanze Zaburi 115 mstari wa 16. Acha pale tutaweka ujumbe wa leo. Hii ni SEMINA ya maombi na maombezi na neno. Na tunaamini kwenye neno, na neno likikaa safi na maombi yanakuwa rahisi kutiririka katika jina la Yesu ya hai. Jamani, amina. Zaburi ya 115 mstari wa 16. Zaburi ya 115 mstari wa 16, Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, yani za Mungu aliye hai mwenyewe, lakini nchi amewapa wanadamu. Nataka irudie hiyo ingie mpaka kwenye mishipa. Yani mbingu ni mbingu za Bwana. Wewe hazikuhusu sana, ila ukifa utaenda huko, ni kwenu katika jina la Yesu. Si ni kwenu, kwenu wewe una mashaka napo vya nini? Mbingu ni mbingu za Bwana, ila sasa dunia hapa kwenye nchi ametupatia sisi. Jamani, haleluya. Nakuelewesha kile Mungu anasema kwa lugha nyepesi, anasema bali nchi nimewapa watu wa watu na watu, nimewapa watu, hajawapa walokole peke yao. Na hii ndio kosa tunafanyaga. Nchi, dunia hajawapa walokole, amewapa watu, na walokole tuko humo. Jamani, amina. Kwa hiyo ile mstari inataka kusema ya kwamba kama unataka utoke viwango vya chini uende mbali, kama unataka utoke baraka za kawaida uende baraka za mbingu, lazima ukae vizuri na watu. Kuna mtu anaanza kupata vile Mungu anataka atupeleke. Kaa vizuri na watu, wawe hawajaokoka, hawaongei lugha yako, wa kabila ya mbali, kaa nao vizuri sana, maana baraka zako zinatokana na hao watu. Wawe wapagani kabisa, mama Idi, Mama nani, wapagani na wanakuchukia, ila kuna mema Mungu ameficha kwao. Haleluya. Namna bora ya kunavigate katika dunia hii ni kufanya ujue science ya watu. Twende andiko jingine, Isaya 43. Tuko kwa maombi na tumechoka, na mimi nimekuja kwa maombi, nimechoka na epi wangu viwango vya kawaida katika jina la Yesu hai. Isaya 43 mstari wake wa 4. Natamani kusoma pati ya B, lakini si mbaya tukianza kule A, lakini focus kabisa. Isaya 43:4b. Mimi ndio nataka kusoma hiyo kwa jina la Yesu. Sawa, anasema nami nimekupenda. Okay, tuanze pale. Na ni wewe wa thamani, maana ametoa damu ya mwanae ya thamani akakukomboe na mimi watoka wa thamani. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mpaka sasa, sawa eh? Na mwenye kuheshimiwa. Hii ni baraka kweli. Ili heshima iwe heshima, kwa lazima utaheshimiwa na wanyama. Mbwa, mimi na mbwa ananiheshimu, nikifika hata anapiga mkia, analala chini. Sasa itakusaidia nini uheshimiwe na mbwa wako na kuku na bata? Heshima inatoka kwa watu, tunapewa na watu, tunaenda sawa sawa eh? Oni hizo kodi, anza kuunganisha vitu pale. Sasa nataka pale ndio Mungu ananipatia niseme, nami nimekupenda kwa sababu hiyo. Yaani pale B nasema kwa sababu kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nataka nirudie hapa, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa maisha yako. Niingia Agano Jipya sasa kwa jina la Yesu. Agano Jipya, kitabu nishukie Yohana, ndiyo nishukie Yohana sura ya 5 mstari wake kuanzia wa 5 mpaka wa 7. Injili takatifu sana ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana. Biblia inasema na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Nikifika hapa nasikia kuomba kwa mzigo sana. Mzee Tom, huyu jamaa yuko hapa, sio miaka ya kuzaliwa, miaka yake ya mateso ni 38. Hii muda, hii miaka, kama huyu dada aliwahi maliza tu hapo haraka form 4, form 2, akaenda kuolewa au na huyo kijana, wana mjukuu, nataka nikwambia, au wana mtoto wa miaka 19 mpaka 20. Nakwambia jamaa yuko hapo ana miaka ya mateso, miaka ya mapito, miaka ya viwango vya mateso 38. Sio miaka yake ya kuzaliwa. Wanatheolojia wanajua alikuwa na miaka mingapi, mimi sijui. Mimi najua tu miaka yake ya mateso 38. Haya, tuendelee pale. Alafu sikia mzee baba anajua kwamba hiyo ngoma imemtesa. Si hapa. Yesu alipomwona huyu amelala, yani hawezi hayo matatizo, na akijua ya kuwa amekuwa kwenye alio siku nyingi, akamuuliza unataka kuwa mzima? Mimi napenda majibu ya huyu jamaa. Watu wengi wanatukanaga huyu jamaa hapa. Huyu jamaa angeenda straight to the point, angesema tulipone. Wewe hujajua kuteseka, hujajua kuachwa na watu, hujajua kuishi viwango vya kawaida sana. Sio huyu baba, mimi napenda hapo anajibu hapo. Yaani hilo ndio somo langu hapo anajibu. Twende hapo mstari wa sasa, sijui ni wangapi sasa. Yule mgonjwa, asante ni hapo. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, shida ni kwamba mwenzako sina mtu wa kunitia kwenye birika maji yanapotibuliwa. Kwa sababu gani? Wakati ninapokuja mimi kuna mtu mwingine anashuka. Kama hajashuka, ana mtu anamsaidia kushuka, anaingia hapo, anapata uponyaji, anaondoka. Lakini niko hapa nateseka mwaka wa 38. We Yesu, unajua shida yangu, sina mtu. Kwenye maombi haya ili tuvuke twende viwango vikubwa. Kitabu cha somo la leo inasema muombe Mungu akupe watu sahihi kwa wakati sahihi. Yaani nitaongea hapa. Watu wengi na nikiwemo na mimi zamani, akili zangu zilikuwa nafikiri ukienda kupiga magoti na Bwana nipe hela. Mungu ashughulikage na hayo maombi, badilisha kuomba leo sasa. Master, nimefurahi kukuona kakaangu kabisa yuko hapa. Nimefurahi sana. Mungu akupatie hela kirahisi.
Uombe vizuri. Na yule jamaa nikikutana naye mbinguni nitamuuliza. Lakini wanatheolojia si wako, mimi nateseka vya nini mpaka niende mbinguni, kwani ni leo? Hivi alikuwa na maana gani Sulemani kusema pesa ni jawabu la mambo yote? Alikuwa anaumwa nini? Labda mniambie. Nikatafuta kwa lugha kidogo za mwanzoni, ni kama nasema inajibu. Pesa inajibu mambo gani yote? Angetoa neno yote. Mimi nakwambia nina hasira naye Suleiman. Kwanza sijui atakuwa hivi huko mbinguni. Maana Biblia inasema alimaliza vibaya. Akapenda wanawake wengi wakamgeuza moyo. Sasa wamtajua siku wa kuongea habari za Suleiman, tuongee mambo yetu ya watu. Ila amenichefua yule jamaa wakati nasoma leo na tafakari. Anasema pesa jawabu, ina jawabu la mambo. Unajibu mambo yote. Pesa haiwezi kujibu chochote. Nataka niongee hivi vigumu sana. Kuna mambo pesa haiwezi kufanya hata kidogo. Itakuchukua hapa ikupeleke Apollo, itakuchukua hapa ikupeleke St. Thomas, lakini haina upako wa kuachia uzima ndani yako. Anayeachia uzima sio pesa, ni Mungu wa uzima anaitwa Yesu aliye hai. Pesa inaweza kukupa hata ghorofa 7 kwenda juu, lakini haitakupa usingizi. Biblia inasema Mungu anawapa wapenzi wake usingizi mtamu. Usingizi haununuliwi na tajiri. Pesa inunui. Pesa inaweza kukupa harusi kubwa ya milioni 300, lakini pesa haiwezi kukupa mke mzuri kutoka kwa Mungu. Mke anatoka kwa Mungu, mume anatoka kwa Mungu. Inaweza ikupe reception, ikakupa shamra shamra, haikupi ndoa. Na ndio maana watu wengi wenye pesa wanateseka, maana hawana ndoa. Pesa haijawahi kuwapa ndoa. Nashukuru kweli, ningekuwa mkutano wa nje ndio nasikiaga la. Naambia kuwe na pesa mpaka una pa kuziweka, haiwezi kukuzuia nguvu za giza. Kiboko yake ni Yesu aliye hai. Yeye peke yake analinda, anazunguka kwa ukuta wa moto. Pesa nunua wanajeshi. Wanapigwa juju, wanajeshi wamekaa pale na bunduki zao wako. Bosi kalala nje, katolewa, kapelekwa Kigoma, anasafisha dagaa. Maskari wako nje. Ha. Wako hivi, bosi, tuko serious, hamna kulala, hamna hata kufumba jicho. Hamjafumba jicho, bosi yuko Kigoma nakwambia. Yuko Uvinza anabeba madumu ya chumvi. Wachawi wana maana. Kuna mtu unanielewa eh? Kwa tunaongea kama kuna point ya kuomba tukiwa mwezi wa 7, wakati ndio kwanza kabisa Mungu anataka achie baraka zake. Wale waliotembelewa tangia Januari, hongera. Ambao tunamngoja Bwana, tunaenda kuomba vizuri. Baba, nipe watu sahihi kwa wakati sahihi, iwe kwa ajili yangu, iwe kazini kwangu, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwa watoto. Naomba watu sahihi, e Bwana, kwa wakati mwafaka. Huyo jamaa angebadilisha maombi yake, akawa anasema Mungu, naomba niinulie mtu, hata kama ndugu alishaniacha, niinulie mtu waje akitibuka alisukume. Alikuwa hawezi kuomba hayo maombi. Labda alikuwa anasema naomba Mungu nipe hela. Mungu anaambia utakufa hapa wewe. Yesu tu akamwonea huruma akapita ule mtaa. Mungu atupe watu sahihi. Jamani, haleluya. Mungu atupe watu sahihi kwa wakati sahihi. Kwenye hii dunia kuna watu wana vipawa. Kuna watu wanacheza mpira kuliko Messi. Nataka nikwambie kanisa la Bwana na wale mnatusikiliza, lakini wamekufa, hawana hata mia. They are, sijui nisemaje, extraordinarily talented. Wamekufa hivi ninavyokuambia, hana mia, anataka kuzikwa, hana mia. Wanamjua kucheza, miguu yao imepakwa mafuta na Mungu aliye hai zaidi ya Mbappe. Ila tu kuna mtu alimuona Mbappe anacheza cheza huko, ni wanaitwa wakala, akasema mnaonaje Madrid tukiwaletea huyu jamaa atawafaa. Kuna mtu tu alisema Mbappe hakujipeleka huko PSG wala nani alikuwa anamjua Mbappe? Kuna mtu. Kwani mimi niko hapa basi, jamaa akafunga saba kafu, baba nipaishe pasua nikapande SGR nimefika hapa. Kuna mtu amesema we Gregory njoo uhubiri hapa, toa vumbi lako la Morogoro. Niko hapa kwa sababu ya muujiza wa mtu. Kuna mtu unanielewa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nianze kusema vizuri namna hii. Aliniuzi Sulemani ndio alinitibua yule jamaa. Acha niachane naye. Acha niongee maneno haya. Niongee maneno haya matamu sana. Ili kutoka katika hali ya viwango vya kawaida kwenda viwango visivyo vya kawaida. Maana nyingine ni hii, ili kutoka kwenye udogo, ili kutoka kwenye Unyonge, ili kutoka kwenye mateso, ili kutoka kwenye kuonewa, ili kutoka kwenye taabu isiyokuwa ya kawaida. Unahitaji mtu, unahitaji kumwambia Bwana, niinulie mtu sahihi kwa wakati sahihi, ili mambo yangu na maisha yawe sawa sawa. Nataka nikwambie leo, utawaita watu watoka Ujerumani, watoka Amerika, watoka Asia, watoka kila kona, iwe Afrika, iwe Dodoma yenyewe, nyie mnajua wilaya zake. Mtawaita watu katika jina la Yesu. Watawaita watu watoka Morogoro, waita watu watoka Mwanza, iwe kokote, walioshika baraka yetu, wanaotakiwa kutenda jambo kwetu ili mambo yetu yawe matamu.
Kuna mtu yuko hapo tayari, ana hela zako kabisa, ana hela zako, na Mungu kamwambia kuna mtu unatakiwa ukamsaidie Dodoma, NLCC, yuko hapo ukamsaidie, yuko tayari, kasema Bwana, ndio nitafanya kama ulivyoniambia. Amen. Ameshakubali. Shida mwenye kupelekewa hizo pesa, ya naomba tu Bwana, naomba hela, naomba hela, naomba hela, imeshaitika. Amwambie Mungu, naomba ni connect na huyo mtu, iwe kwa simu, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa bahati nzuri, iwe kwa lori, iwe kwa meli, naomba tu ni connect naye, iwe kupitia jirani, ni connect naye, asizuiliwe. Baba mlete katika jina la Yesu. Akishindwa kuomba hivyo, ndio unasikia Yesu anawaambia siku ile, hamtaniuliza neno. Sio mtashangaa majibu yenu yako hapa. Wewe uliomba nini? Uliomba nini? Ndoa, uzae mapacha. Hawa hapa. Si unaona? Ulishindwa kuomba vizuri. Wewe ulitaka nini? Baba, mimi nitaka tukagari hata kadogo imani. Sasa hivi hapo vigari vyako vidogo vinne hivyo hapo. Ulishindwa kuomba. Wewe naye, mimi baba nikuomba hata kiwanja, hata nchimbe choo tu. Hichi hapa kiwanja cha choo. Wewe na wewe ulitaka nini? Baba mimi nisemaje baba? Yaani mimi nitoe nuksi tu. Niende hata nizunguke mikoa mitano. Hii hapa wewe nikupa mikoa 9 sasa nikupa na bonus. Sasa baba why? Ambia usiniulize maswali ya kijinga. Ulishindwa kuomba watu sahihi kwa wakati sahihi watakao kuunganisha na muujiza wako. Nyamaza kimya huku mbinguni, hakuna magari ya kawaida, panda magari ya moto. Mbinguni hamna magari kama haya. Si ndio alikuja kuchukua na masimu ya Biblia anasema hivyo. Utafikiri utaendesha ama ukikosa hapa uendeshi kule mbinguni. Ukikosa kukaa kwenye nyumba nzuri mbinguni sahau. Hatujaambiwa huko. Si ameenda kutuandalia makao ya aina gani anajua Mungu. Siseme yangu gorofa. Na habari ninayojua kuna taji hiyo na uhakika na taji tutapewa. Amina. Na mimi kwanza wala sio mpenzi wa taji. Mimi nasema Mungu nisaidie tu niingie, wengine na kadhalika. Wenye taji ongeleni, mimi nataka niingie mbinguni. Na jana nimelala usiku wa mangamngam sana, kabla sijalala nikapitia kwenye mtandao nikaona nani kuhani aliyekuwa anasubiriwa sana kwa Israeli ameshapatikana. Nikasema toba ya Rabi nitetee. Maana yake unajua Masimu na wote anakuja kuchukua kanisa. Maana hekalu haliwezi kufanya kazi, hekalu la tatu haliwezi kufanya kazi katika kanisa liko hapa. Lazima tutakuwa tumeondoka zetu. Nikasema Mungu nitetee, usije ukaniache katika jina la Yesu. Jamaa wanasema tayari kila kitu. Yaani tayari linaongea ile jamaa la Kiyahudi lile. Linasema muda wote tutaanza kujenga hekalu letu la tatu. Kwani tumeshamwandaa kila kitu, timu nzima iko vizuri. Maana yake muda wote parapanda pa tunaenda nyumbani. Kwa hiyo usiwe busy sana, bora atukute kwenye maombi ya 21. Jamani, hale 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 haleluya kwa Bwana ni bora atukute kwenye uwepo. Jamani, haleluya. Muombe Mungu akupe watu sahihi kwa wakati sahihi. Ngoja niseme kitu fulani hapa afu tuingie kuvurugana huko. Uumbaji wa Mungu, Mungu alivyoumba kila kitu, uumbaji wake haukuwa umekamilika, haukuwa mtamu mpaka alipomweka mtu. Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, hapa kila kitu kiko sawa. Sasa na tufanye mtu hivi, anafaidi nani? Sio malaika. Hii dunia tumesoma maandiko, mbingu ni mbingu za Mungu, ila dunia amewapa wanadamu. Sasa tufanye mtu kwa mfano wetu. Utamu na furaha ya Mungu kukamilika. Ule mstari wa 31 Mwanzo anasema na kila kitu alichokifanya akasema ni njema, yani perfect, perfect, hamna tatizo, mpaka huyo mtu aliyeumbwa sawa. Uumbaji ulikamilika baada ya mtu kuwepo.
Naenda na wewe taratibu, nifuate vizuri sana. Naenda nataka nitirike na wewe vizuri sana. Baada ya anguko na kuonesha concern ya Mungu, yani moyo wake Mungu umebeba watu. Baada ya anguko Adamu analeta ukicha wake na mama yetu. Kilichofuata Mwanzo 3:15, Mungu anamwambia Shetani, dogo hujaniweza. Kwa taarifa yako natangaza unabii hapa, kuna uzao wa mwanamke, kuna uzao wa mtu hapa, atakuja, atazaliwa naye atakuponda kichwa, hata kama utapiga kisigino chake haina shida. Mungu anaweka mkakati na mpango wake wa ukombozi, anaweka mtu, hajataja malaika. Muombe Mungu akupe watu sahihi kwa wakati sahihi, ili ukatae, ili usiishi maisha ya ukawaida. Maana ajenda hapa ni kutoka viwango vya kawaida mpaka viwango visivyo vya kawaida kwenye kila eneo la maisha yetu. Jamani, haleluya! Kila eneo likae bie. Sasa na tena naye taratibu, anapoanza mpango na noga, anaibukia sura ya 12, anamtafuta Ibrahim, anamwambia tuanze safari bwana mdogo. Ibrahim anaitika Mwanzo 12, anaenda naye 13, safari na noga, hapo unafahamu. Lakini alipokuwa anatoka hapo, nasikia kusema neno hapo. Ibrahim wakati anatoka, na kuna jamaa akajichanganya, mtoto wa ndugu yake anaitwa Lutu. Sasa nataka niseme neno hapo. Wakati ukiwa duniani, wakati unatamani Mungu akujibu maombi yako, mambo yako yanoge, hakikisha kama wewe ni Lutu, hakikisha unakaa na Ibrahim vizuri. Usijidai umeona sehemu nzuri kwa Marisa. Oh my God. Niweke vizuri. Usimwache Ibrahim wako. Lutu alikuwa akili zinaanza kumruka kidogo. Ving'ombe vikaongezeka, wakaanza kugombana na ndugu yake. Blaza akamwambia, sikiza, tusiwe issue. Chagua sehemu na kona kumenona. Yule jamaa ana akili yule, nikikutana naye mbinguni nahisi atakuwepo. Nitamwambia wewe ulikuwa huna akili za kukutosha. Hivi unaongozana na mkuu, mkuu kaongozana na wewe. Wewe ulikuwa humo kwenye list. Mungu hajataja jina lako. Alafu unakuwa kimbelembele sana, unachagua vitu vizuri unamwachia blaza. Ndio maana vimbelembele kikakuponza mpaka akaangukia Sodoma. Pia uwe na adabu wewe. Hivi mkuu anakuambia chagua kula, umekaa mezani, si unachagua hata mguu kwanza, anamwambia baba kula, kula wewe paja hilo, hata kama una mnalo unamwambia baba kula paja. Yeye anakimbilia paja kwenye meza ya mkuu, nataka kufa. Sisi hatujafundishwa hivyo. Mkuu yuko hapo, bora akwambie hivi, chukua nipe tu filigisi, kula mwanangu, tumekulaga vingi. Akwambie yeye, asipokuambia unaacha figiri, unaacha mapaja yote yako hapo, kula miguu yako miwili na kipapatio, ondoka. Ndio nilivyofundishwa mimi adabu na wazee wangu. Si ndio sawa sawa watakatifu? Si ni sawa sawa? Huyu jamaa kichaa. Jamaa anamwambia haya, iko mbele yetu, chagua. Jamaa anachagua yeye vizuri. Akachagua vizuri. Abrahamu anamwambia hujui tu, aliyeitwa kwanza kaitwa. Mimi ni baba yako akiroho, hata kama unajidai ndugu yako, mimi ni baba yako katika jina la Yesu. Na hapa nataka nisikie niseme kitu hapa. Najua kuna mitandao, najua kuna wahubiri unawapenda wazuri, wewe hujawapa preference kwenye moyo wako kama wachungaji wako. Nataka nikwambie Ibrahim ni Ibrahim tu, Lutu wako ni Lutu wako tu. Wahangaika na Lutu wako kwenye mitandao, Ibrahim wenu wako hapa, wala sina wivu na wahubiri wenzangu kwa jina la Yesu, sina wivu nao. Naongea tu kama mtu niliyefundwa vizuri kwenye dini yangu ya Assembly na kukaa vizuri na wazee basi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kuonesha, hakikisha unamjua Ibrahim wako, kwa sababu hata kama utasawi, Ibrahim bado ana neema kwenye maisha yako. Lutu alifikiri kamaliza, yuko Sodoma, mambo yanakaa, jina lake kubwa, maisha yamenoga, akaambia dogo, hujamaliza. Ghafla wafalme watano wakaungana na wakampiga mfalme wa Sodoma, teka nyara. Jamaa anaambiwa, anasema sina wivu, hata kama nilichagua mapaja akayala akala, baada ya kuchukua miguu haina shida. Jamaa akachukua watu wake 300 na jeshi, mwanamume anariski maisha, 1 against 5 kings. Hivi ni akili hiyo? Ibrahimu acha aitwa rafiki wa Mungu, moyo wake mweupe. Dogo kamfanyia huyu, anachukua watu wa nyumbani kwake hata wakufika 1000. Hivi una akili wewe? Yule jamaa alikuwa na Mungu wewe. Mimi nisingesubutu ile ngoma. Wafalme ndio wamepiga wakachukua na mfalme teka mateka nchi nzima na ndugu yake. Anasema damu ni nzito, potelea mbali. Yule ni mtu wa Mungu, anachukua naye watu wake, anaenda anamkomboa ndugu yake. Alafu jamaa hata hajatoa dhabihu, jamaa nimekuja huku Ibrahimu, moyo wa Mungu, ninatoa na sadaka na fungu lako. Dogo hajatoa hata 100, tujaambiwa na theolojia mtatuambia baadaye. Halina moyo wa shukrani. Ibrahim kesi Musa kabarikiwa, leo anatoa.
Mungu ule. Tunaenda sawa sawa. Naongea watu sahihi. Umemwona Lutu alikuwa anakufa. Kwanza ngoma sio hata Sodoma inaenda kuchukua, Mungu asingeokoa hata mtu mle. Asema ndio tunaenda kutia kibiriti nchi nzima. Akaambia, rafiki, kuna ndugu kule utachoma wenyewe wakiwemo 50. Yaani alikuwa anamtetea ndugu yake tu. Ndugu yake alikuwa anaokoa. Naongea tena kwa jina la Yesu. Hakikisha usigombane na Ibrahimu wako unapokwenda, hata kama mambo yako yatanoga. Acha niweke namna hii. Hakikisha usigombane na Debora wako hata kama mambo yananoga. Acha niseme kuna mwanamke hajulikani sana kwenye kitabu cha Waamuzi anaitwa Jael, ndio alileta ushindi. Usigombane na Jael hata kama wewe uko sawa. Oh my God, my God. Usigombane nao. Kuna watu wa hatma kwenye maisha, watu hatma wanaitwa, hauwezi kugombana nao. Bora wakukanyage, wakutandike makofi, useme asante, nisamehe baba, nisamehe mama. Ukikutana na mama yangu anaitwa Rutu, yule mwanamke tukane mbinguni tutakutana naye. Ukikutana na mwanamke anaitwa Rutu, muulize Rutu alijua na Naomi wangu hata nistawi vipi siwezi kumwacha Naomi, maana huyo Naomi sio kwa sababu kijana wake alinipenda, nilikuwa mkwe wake. Mama Naomi anawaaga kwenye kitabu cha Rutu sura ya kwanza kuanzia mstari wake wa 12 11 unapoenda mpaka 17, anawaambia wakwe zangu, umri wangu umeenda, siwezi kuongozana na nyie. Nimesikia Bethlehem njaa imeisha, shairi imeanza kunoga, naomba nirudi kwetu. Wakwe zangu Bwana watunze. Kwanza hata nikienda na nyie nikapata mme, mtasubiri muda wote hadi nizae tena afu mchumbiwe. Wanangu, hapana, na waomba niwatakie maisha mema. Kuna mwanamke mjinga kuliko wote kwenye Biblia, naye mmoja anaitwa Opa. Yule sidhani kama nitamkuta mbinguni. Nikimkuta yule mwanamke mpumbavu sana yule, yani anafikiri kamaliza maisha. Sasa asante mama mkwe, haya family life. Naongea Kiarabu nisamehe. Basi sawa, wakaagana. Rutu anasema, we mwanamke, nikikuacha, anasema watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, utakapokaa hapo nitakaa, ukila hicho nami nitakula, labda kifo kitutenge mama. Ile Lutu ndani ulimwengu wa roho alijua Naomi amebeba hatima, kumbe Naomi atampeleka kwa Boazi. Boazi mambo yatanoga, ataolewa hapo mwanamke kutoka Moabu. Na Mungu mpango wake ukombozi, angalii sura, angalii rangi, yanachagua anavyopenda. Mwanamke wa Kimoabu anaingia huko kwenye listi ya kitabu cha Yesu. Mwanamke anakutana na Boaz, wanazaa Obedi. Obedi anakuwa anamzaa Yesu, Yesu anakuwa anamzaa Daudi. Daudi ndio mwana wa Adamu. Yesu anazaliwa, Yesu anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, usiandike, nisikilize, niweke kweli ya Biblia. Sura ya kwanza, Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo anaanza kuelezea, anatajwa na Daudi. Mstari wa 5 anatajwa na Rutu, mwanamke kutoka Moabu. Naongea, unahitaji watu sahihi kwa wakati sahihi ili utoke maisha ya kawaida. Nani alikuwa anamjua Rutu? Kwanza alikuwa ni mjane, aliolewa na wale watoto, watoto wamekufa, baba mkwe amekufa. Anambia ngoma haijaisha hii, hii ngoma ndio inaanza. Ninajua kukutana na watu sahihi. Anamwambia mama, hatima yangu ndio inaanza. Naona kama mpira ndio umewekwa katikati, dakika ya kwanza, nami ninapotangazia katika jina la Yesu aliye hai, waliojua wamekuweza, wamekumaliza kwenye maombi haya, Bwana akaanze na wewe, Bwana akakutokee, Bwana akakuinue, Bwana akakufungulie malango na malango, hadi wasiokupenda waseme hakika Mungu wako yu hai. Haleluya, haleluya. Watu sahihi kwa wakati sahihi. Sikukatazi, endelea kuomba hela, mwenyewe naziomba hela. Omba azije kwa watu sahihi, kwa wakati sahihi. Jamani, Bwana asifiwe. Ningeendelea tena na tena. Mungu akitaka kuwatoa taifa lake limekuwa kubwa,
Liko kwenye nchi ya utumwa Misri, anatafuta mtu sahihi. Anamwambia Musa, nafahamu ulilelewa kwa Farao, unajua protokoli zote, unajua lugha yake, unajua kiburi chake, na kuchukua tena. Nataka twende Kutoka sura ya 3, kwenye kijiti kinawaka, kichaka kiteketei. Anamwambia amegeuka, nimekupenda mwanangu, waambie naitwa niko ambaye niko. Kazi imeanza, lazima tuondoke. Farao wape. Mungu anachukua mtu. Ningeweza kuendelea hapo, wanatoka hapo, wanaingiza, wana safari inaanza. Joshua anafanya kosa la kiufundi, haandai watu sahihi walio sahihi kwa ajili ya watu wa Bwana. Inainuka hapa matatizo. Waamuzi 2:10 nasema kikazaliwa kizazi kilicho ovyo, hakimjui Bwana, kimesahau matendo ya Bwana, kimekosea. Sio wao, walikuwa kuna watu wa imani, watu sahihi wa kuwatengeneza, wa kuambia walipotoka. Mungu anaanza shughuli ya kuinua tunaita waamuzi, waokozi, anaanza kuwainua hapo. Ndio wanatajwa kina Debora, wanatajwa kina Yahudi, wanatajwa kina Othnieli, wanatajwa kina Jefta. Mungu anachagua watu, anainua watu, atetee watu wake, anainua watu, abariki watu wake. Ndio kanuni ya Bwana ni haya. Anatumia watu kubariki watu, anatumia watu kutambulisha watu, anatumia watu kutenda mema kwa watu. Jamani, haleluya!
Usitukane watu, wapende watu, omba Mungu akupe watu. Jamani, haleluya. Mlolongo huo ni mrefu, ngekupeleka, sitaki utuchukulie muda wetu. Nataka niingie kwenye moyo wa somo hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Niguse kidogo, nafikiri kwa Yesu. Nimeacha hapo watu wengi hapo, nimewaacha. Yesu mwenyewe nakuonesha, alafu nakuja kwenye pointi sasa. Unajua mfalme wetu Yesu Kristo, Mungu anamwambia hii nitatumia science ya watu. Nikisema mbingu ni mbingu zangu, dunia ni mambo watu. Bwana Yesu, sikiliza, tutatafuta bikira anaitwa Maria. Hiyo ni kitabu cha Mathayo 1, usiandike utachoka sana. Maisha yetu sisi ni Biblia. Mathayo 1:18 sura inaanza mpaka 23. Anasema malaika akatuma mpaka kwenye kijiji kule, akamkuta mwanamke anaitwa Maria, akamwambia salamu uliyejaa neema. Mama anashangaa, acha kushangaa habari ya mbingu kubariki watu, kuinua watu, na tafuta watu. Sio kwamba Maria uko bora, sikiliza, umepata neema, kwa hiyo nyamaza kimya, kitakachozaliwa ndani yako kitaitwa kitakatifu. Yesu anatoka pale. Mungu alitengeneza mpango wako, watu wapo tayari. Jamani, tunaenda sawa sawa. Yesu aliweka, Mungu aliweka kila kitu sawa. Na Luka vitu vyote. Ukisoma Luka 6:12, Yesu anaomba maombi yake ya moto ili achague watu 12. Hata kama yule alikuwa humo ndani, potelea mbali. Yesu anaomba, Mungu nipe watu.
Naulizaga vijana, naulizaga mabinti na watoto wetu, ukifika shule naambia nionyeshe rafiki yako.
Yule pale anaitwa Judy Jackie.
Naambia asante binti yangu Debora.
Uliwapataje wapataje? Ah, yani tulifikiana tumeoa ikapendana. Naambia mnaga hiyo science. Yaani damu zikaiva wapi?
Watu wanao Mungu, no, shule hii nimekanyaga nipe watu.
Umefika chuo nipe watu. Ndio unaona watoto wetu sasa hivi wanatoka hapa wema, wasuri wamejaa moto, wakifika akikanyaga ardhi hajaomba watu. Unasikia amekuwa mzinzi, malaya, akatoa mimba saba. Una vituko huko, si unajua tunachunga makanisa ya vyuo. Ni ngoma. Ni ngoma, vinakuja kitoto kinalia nini? Nini? Baba, nimeona sasa nitengeneze kabisa. Hii ya tatu naweza nikafa. Nikamwambia sema, kufa utakufa kweli. Ni nini? Rafiki yangu nilijua mwema, ndio ameniharibu kabisa mambo yote. Na mimi namwambia najua science ya watu. Nani alikwambia wewe? Nani alikupa wewe rafiki? Ah, mimi nisikia tu amani. Nani alikwambia kuna amani? Amani ni amani. Kuna amani ya mjomba wako, amani ya kwako mwenyewe, amani ya mazingira, amani ya shetani, amani ya Yesu. Nani alikwambia amani ni moja kwenye moyo? Na ndio vijana wengi wanafanyaga huo ujinga kwenye ndoa. Umejuaje ni yeye? Nasikia amani. Nani alikwambia amani jawabu la Mungu kabisa? Kuna amani yako mwenyewe. Na mimi nikoje vijana naambia unataka muone eh? Haya Mungu mna uhakika gani? Tuna amani. Naambia mna amani? Amani gani? Kuna amani ya Mgalilaya Yesu anayotoa tofauti. Mna ya Yesu, mna ya kwenu tu mazingira, wote mmependana, wote vimodo, na mimi niliomba mtu awe kimodo, asiwe na kitambi. Hiyo amani ya mazingira yako tu. Au amani gani? Kabila kwetu, amani ya kabila lako, amani gani?
Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu na kuonesha maana sitafika kule. Yesu alihitaji watu sahihi. Akapata mitume. Nenda vizuri hapa.
Baada ya hapo mstari hiyo shughuli ya Yesu, shughuli yake inoge. Unasoma maandiko Luka 8, anasema Mungu akamwinulia, kukawa na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa wakibeba huduma yake. Yaani Mungu aliinua hiyo sayansi yote. Kila Yesu anahubiri, hakuna kilichokuwa kinatokea kwa bahati mbaya. Ngoma imekaa sawa. Anaenda msalabani, wote wanamkimbia. Yaani kwanza Yesu anajua ngoma imeandaliwa. Kuna jamaa anaitwa Simoni Mkirene. Mzee Simoni. Kuna Simoni Mkirene wa jina wako. Anajua hapa Petro hawezi kuja, alishanikana mara tatu. Yuda akanipiga bei. Yohana ananipenda, yuko na mamangu kwa mbali mbali, sio mbaya. Wakina Bartolomayo wala Mathayo hapa hapa. Kwanza wanaogopa kuonekana, sio watachukua kodi wakati washaitika wito. Achana nao. Mungu anamwandaa mtu anaitwa Simoni Mkirene. Wakati hakuna wa kubeba msalaba, Simoni anamwambia Baba, mimi ni wako, mimi ni uumbaji wako, mimi mtu wako, kusanya nguvu kaonyeshe Kalvari. Na beba kwa muda. Ndio kwenye maisha kuna watu wanakuja kwetu, sio wakati shughuli inaanza. Kuna wakati wanakuja wakati shughuli inanoga. Usigombane na watu. Silianza yani wakati tunasikia mambo ya kuwezesha binti yetu, hakuja kabisa, tumemwona ukumbini. Mshukuru Mungu umemwona ukumbini. Kuna wakina Simoni Mkirene. Oh my God, my God, my God, my God. Am I preaching to someone here? Kuna watu Mungu anawaandaaga, wanaibuka tu ukumbini. Wakati wanaibuka, muulize yule jamaa kwenye sherehe, kitabu cha Kana ya Galilaya, ile Yohana sura ya 2. Muulize. Anafikiri bajeti iko sawa. Mshukuru Mungu kulikuwa kuna watu alimwalika mama yake Yesu na Yesu. Ana bahati. Ngoma papa, ngoma imekata divai. Ilikuwa fedhea ya mwaka. Mwana Kiebrania, harusi ilikuwa inaandaliwa kwa muda wa kutosha. Ni fedhea. Inawezekanaje divai imeisha? Ni fedhea. Ni mtu gani ovyo wewe umeshindwa kuandaa divai? Ilikuwa fedhea. Ghafla mwanaume yuko anambia tulie. Mama sasa, mama katoka, bi mkubwa na ndio pale nyingine zikapata sala. Utuombee sisi wakosefu, walitokea pale. Mama anasema baba, samahani, divai hamna. Akamwambia mama, nani na wewe kwanza tangu lini umekuwa shemasi wangu kiongozi au mzee wa kiongozi? Sasa sikiliza mama, nakuheshimu. Wewe ni mkubwa, rudi ndani. Ngoma naimaliza hii. Hata kama saa yangu bado, rudi ndani. Makamanda, Yesu mwenyewe divai alikubadilisha kutoka mbinguni. Alitumia watu. Makamanda mpo, leteni barasi hayo. Wekeni maji kwenye watu, waliweka maji kwenye barasi. Yesu anamwambia, tweka, peleka kwa jamaa, tumuondolee fedheha sisi. Jamani, haleluya. Wakati uko msalabani, ngoma inaenda mwishoni kabisa. Picha inanoga, movie ndio inakaribia kunoga. Hakuna Yakobo wala nani. Wale wanawake wako kwa mbali na wana hela ya kwenda kwa mkuu kuomba mwili, unafikiri mchezo? Wana hela ya kutengeneza kaburi jipya, wana hela. Mungu anamuinua mtu anaitwa Yusufu Arimathaya. Anaambia mambo yangu mzee, nimekuja mimi ni mwanafunzi wake wa siri, mimi mshirika wake. Ile kanisa kubwa ile NLCC kubwa, hatuwezi kwenda wote Jumatano, mimi mshirika wake. Sasa naomba mwili wa mzee baba. Wewe una uhakika? Sendeni nikamwambia mambo ya vikao achana nayo. Naomba mwili wa baba. Akauchukua. Mungu
akuandalie watu kwa jina la Yesu. Wakati watu wanasubiri waibike, na nakuombea katika maombi haya 21, Bwana inulie watoto wako watu tena walio sahihi. Bwana inulie mume wako au mke wako watu sahihi pale kazini, wakati vikao vya ila inaandaliwa, Mungu anainua watu. Jamani, haleluya! Wana biashara yako akuinulie watu
kwenye huduma. Mungu atuinulie watu. Jamani, haleluya. Nakupa prayer point ya kuomba ujue maombi ya leo. Hii leo ni zaidi ya kutabiri. Maana unajua unahitaji mtu aina gani? Unahitaji mtu aina gani? Watoto wako wanahitaji mtu aina gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niongee hapa kidogo. Niongee japo kidogo alafu niende kwenye sababu. Itakuwa nzuri, itamaliza vizuri. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hapa. Sasa wako watu kama 17. Unisamehe. Mzee, ni SEMINA tunasukuma mwezi mzima watu tu. Tunapiga moja tunanyoka sifa zake 7. Kesho moja tunanyoka. Sasa nataka niwasamarize wote kidogo hapa. Angalau hata 5, 6, 7. Unahitaji watu hao wafuatao ili utoke kwenye ukawaida. Unahitaji watu wengi, lakini nataka niguse wachache. Kuna baadhi ya watu unaohitaji uwe na upako, uwe hauna upako, uwe una shule mpaka umefika sehemu panasema no more class, no class ahead. Hata unatoka familia nzuri sana, karibuni na ya kuwa ya kifalme. Nataka nikwambie unahitaji watu. Mtu wa kwanza unamhitaji, mtu wa kwanza kabisa unamhitaji mtu faraja, maana tuko duniani.
Machungu ni mengi, kushindwa kwingi, disappoint nyingi. Unahitaji mtu atakayekupa faraja. Unasema faraja, unafikiri tu msiba. Roho mwenyewe, kwa taarifa yako, inaitwa the spirit of comfort, ni faraja. Roho mwenyewe tumeachiwa ili tupate faraja. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Roho mwenyewe, Roho wa Baba, moja ya kazi yake na jukumu lake ni kuachia faraja kwenye mwili wa Kristo duniani kote. Faraja. Jamani, haleluya! Paulo na upaulo wake, Paulo na upaulo wake, na kuandika taka karibuni nusu ya Agano Jipya. Paulo na upaulo wake anasema huko nje kulikuwa tuna vita, ndani vita ilikuwa live live, nje ilikuwa ngoma live live vita, tulikuwa tumezikika, ila nikasikia faraja alipokuja Tito. Wakorinto wa pili sura yake ya 5. Andika hii andiko itakusaidia. Wakorinto wa pili sura ya 7. Hebu onesha hapo waone kidogo. Oh, basi nisiwachanganye media. Wakorinto wa pili 7 mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema ndani ilikuwa vita pamoto, nje pamoto, lakini faraja isiyokuwa ya kawaida. Yaani tulisikia raha. Jamani, haleluya. Kanisa lenyewe la Matendo, ukisoma Matendo 4 kule, kuna mtu anaitwa mwana wa faraja. Si unajua? Yaani koko lazima unahitaji mtu faraja. Kwani unafikiri Yesu alikuwa na watu? Ngoja tusome. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Macedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote, nje pamoto, ndani pamoto. Nini ikatokea? Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge, wewe Baba usituache, alitufariji kwa kuja kwake Tito. Unamhitaji Tito wa aina yako. Hilo jamaa likija alikupi pesa, litakufariji, utajiona unaweza hata kupaa, utajiona wewe hela zote za kwako. Kuna wakati hatuhitaji pesa, unahitaji faraja. Mtu akwambie tu kuna neno, kuna maneno, wakati watoto wako wanapita vita fulani, wakati kuna vita kazini, kuna vita kwenye huduma, kuna vita kwenye biashara, unahitaji mtu ambaye ataongea mambo na utajiona kana kwamba shetani njoo nikutie mfukoni. Yaani atakufariji mpaka utaona shetani ni kama Pilton. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Unahitaji mtu faraja. Namba 2, unahitaji mtu wa maombi. Unahitaji mtu maombi. Nataja tu haraka haraka. Hiyo faraja tungeweza kusema hapo kwa nini faraja, kuna point kama 9. Nasema tuna summarize. Tufike kwa nini tunahitaji watu. Sasa unahitaji mtu maombi. Dunia hii wengi watakwambia tuko wote. Tuko wote, yani we are together. Hiyo neno usichukue. Hiyo neno ni ya kuogopa kanisa tuko nalo sasa. Tuko wote yani. Niko na wewe nakuombea, yani nakubeba. Unanibeba. Masa unakumbuka wakati tuko chuo, tulipofukuzwa chuo alikuwepo, nilikuwa na brother zangu hapo. Nilipofukuzwa chuo wapendwa wengine, maana iliandikwa ile waraka, ole wake wasalimia. Atakaye salimiana nao naye pia ni mwasi. Wanafunzi, ilikuwa waraka mgumu waliandika serikali. Tukatakiwa tusalimie wapendwa, wanatupungia. Bwana asifiwe. Hakutaka kuitikia ni issue. Yaani atakayekuwa nao karibu ni ngoma. Katika hayo mazingira nikakutana na jamaa yangu mwamba kamanda. Nikamwambia kamanda, kiukweli mimi najihisi kabisa power, lakini kiukweli tatu kavu siwezi kuomba. Chuo bado nakipenda, lazima nirudi kumaliza chuo. Sasa wewe ni bebe. Jamaa yangu
Imeisha hiyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja, imeisha.
Moto kwa moto tena.
Kamanda ukiweza wewe lala kula tu.
Mimi nabomoa hiyo ngoma.
Sasa nakwambiaje, nakupa kazi sasa. Mimi naingia tatu kavu kwa ajili yako, wewe kula tu.
Nikasema si ndio kamanda? Roho ananiambia uwe na akili mwanangu, utapigwa. Akaniambia roho unapigwa huyu. Nikamwambia roho namna gani? Nikamwambia unapigwa. Saa 9 najikongoja naenda kanisani kuomba. Cha kutumaini sina ya damu yake Yesu. Wakati najikongoja nakutana na jamaa mwamba, aliniambia kula kashika burungutu la mio tena njiani. So anapeleka kale nyumbani, anakula hapa hapa. Nikamwambia Swaiba vipi kamanda? Moto moto moto. Roho ananiambia unakumbuka? Nikwambia unapigwa. Unahitaji mtu wa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji mtu maombi. Kawe ni kadada, ukikambia omba, kataomba kana kwamba mpaka babake hajamwombeaga hivi.
Hawa ni watu Mungu analeta zawadi. Nimekwambia muombe Mungu akupe watu sahihi. Kwa huyu mtu huyo kama ni wa kwako, Mungu amekupa mtu maombi, ataomba hata isha babake ataichukulia kwa uzito kama yako.
Watu hao. Unaposoma Matendo kitabu cha Uamsho sura ya 12, ashukuriwe Mungu, Petro alikuwa na watu maombi. Yakobo sio alifanyaje kanisa la Mungu au kanisa lililala? Matendo 12 tuanze mstari wa 5 mpaka wa 12. Sitasoma kwa sababu ya muda. Maandiko yanasema, ukisoma mstari wa kwanza anasema panapo majira yale Herode akaona ni tamu, anawafurahisha wale wapagani wenzake, akamkamata Yakobo akala kichwa. Petro alikuwa na connection ya maombi. Soma mstari wa 5 anasema kanisa likamwomba Mungu kwa maombi isivyokuwa ya kawaida, yani sio kwa kiwango. Ndio maana tuko kwenye hii kambi, yani kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Anasema likamwomba kwa juhudi, mbingu zikaingilia kati. Mwanamume alikuwa anakufa, unahitaji mtu maombi. Paulo na ubabe wake, mara nyingi unasikia tuombeeni, tuombeeni na sisi tupate usemi. Nafikiri hujaona hiyo kodi. Paulo mwanaume mwamba aliyesema nimeenda mpaka mbingu za mbingu, mwanamume akirudi duniani anasema tuombeeni. Soma Efeso 6:18 anasema tuombeeni. Mwanamume tukuombee nini? Wewe si mwamba. Maombi. Maombi yanatupa kupenya. Maombi yanatubeba wakati hauna nguvu. Maombi yanakuvusha. Unahitaji mtu maombi. Huyo jamaa hata akupagi 100, ukiliambia tu najisikia vibaya, nakuuliza kwa nikupeleke tatu kavu mbili kavu, unataka ngapi? Ukipata hiyo kitu kwenye maisha, mshukuru Mungu. Wewe unatoaga tu sadaka za shukrani, fungu la 10 unaambatanisha na shukrani. Maisha ukipata hilo kitu, maisha yako umetoboa. Maneno linawaka moto na linakufunika, wewe unaonekana wa maana. Kuna mtu unanielewa? Unahitaji hii, nakupa ma prayer point. Yaani nikisema simama tukiwashe. Sasa hapo hapa hivi tutakuwekea mkono tukuombee mtu gani sasa? Hata mimi nashindwaga hapa na waita nasema sasa Roho Mtakatifu na waombeaje hawa? Naambia acha wawake moto. Napenda hekima, tunashikana kadi maongozo ya mchungaji atakuwa anatuongoza. Lakini tutakuja mbele jamani, Bwana asifiwe. Unahitaji mtu wa maombi atakaye kuombea. Huyo ataomba tena, huyo atangazi. Yeye mwenzako akija amejifunika na ufundi wake au kajipodoa, kama ni mdada lipstick lipsheni lipsheni, utajua katoka sifu aje, kumbe mwenzako ana nane kavu. Na kabinti kangu mpaka nikamwambia wewe usilete matatizo, sio kanifia. Mimi nimekufia kwani nimeomba shida, nimekuomba maji. Kako saba kavu kanatembea. Nikamwambia una shida gani? Namwombea shosti wangu, nahisi kuna kitu kamekosea kwenye mahusiano yake, anaweza akafa ile ndoa nahisi hivi. Nikasema mimi nipate wanne tu hawa, mimi tayari nakaa robo peponi robo duniani. Yuko saba kavu, rafiki yake anasema anahisi amekutana na mwanamume sio sawa sawa, anasema hatima yake inaharibika. Unaombea nini? Anasema naombea shosti wangu kwenye mahusiano, hata kama amefika kwa mchungaji, lakini naona anakufa. Saba kavu. Siko saba. Nikamwambia usiniletee ujinga, na mimi ni babako wa kiroho. Kula unakula na kufungua kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Fungua, nenda ukale. Mwache. Ulishamwambia saba zinatosha. Asipofufuka mwache afe. Kwani alinisikia? Inaitwa mtu maombi. Akaniambia mpaka alichoniambia Mungu ni mali. Mchungaji asante. Siku nyingine na hivi ulifungua, baba nisamehe kwamba nasikia mzigo hujashuka. Ai! Mungu akuinulia watu kwa jina la Yesu. Nasema hao watu Bwana akope kwa maisha yako. Hao yeye anaombea wanao Januari mpaka Disemba, anawataja wanao Januari Disemba, anawataja wanao kwenye kazi, anawataja kazi yako, hataji ya kwake. Anaitwa mtu maombi. Ukimpata huyu maisha yako uko robo peponi robo duniani. Unahitaji mtu wa kukuongezea thamani. Sasa hapo unajua, ningekupeleka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18. Kuna jamaa anaitwa Priscilla, wale mama zangu wale wawili. Ngoja nikusomea kidogo. Apollo ana upako na nini, lakini kuna vitu hajui. Naambia dogo, ngoja tukusaidie, kuna vitu fulani hivi. Tunaona unahubiri. Na mimi niko hapa, nimekuja hapa, kuna Priscilla wangu hapa na Akila. Naambia dogo, unawaka moto. Una ubatizo gani unahubiri? Hewa Yohana dogo. Kitabu cha Matendo ya Mitume, watu tunajaa moto Pentekoste, miaka 13 wa mwisho, unaongea vitu gani? Wakamchukua, wakaenda wakakaa naye, wakampika, wakamuongezea thamani. Kwenye maisha upate mtu huyo ambaye yeye kazi yake anawaza akuongezee heshima, sio akuvue nguo akutukane. Yeye akisikia umefanya kosa atakuita, atakuonya kimkakati, atakupasua. Kuna wengine kazi yao majungu, tulijua itatokea, lakini pale unaonaje? Unaonaje pale? Yaani naona mimi pale anaharibu sana, anasema sana. Kwa nini usimuite? Muite, ongeza thamani yake kwa upendo, kwa upole. Mwambie hatufanyagi hivyo.
Binti yangu atuvagi hivi. Amna kale kamalaya tunaona kalivaa malaya yule mtoto ni malaya sana, grade ya 7. Kanisa gani hili? Kanisa wewe mtu gani? Wewe ni mdogo wake shetani. Unaona makosa kuliko upendo wa Mungu ali hai. Mungu angekuwa na hesabu ti kila dakika kwanza tungenyakuliwa. Unafikiri hapo wewe? Neema ni kubwa mno inatubeba. Jamani, Bwana asifiwe. Napata mtu anaongeza thamani yako. Asema nilikuona pale ulifanya 1 2 3. Ile duka nimeliona, hata sio lake, sio la babake. Huyu mtu akuongeza thamani. Akija dukani kwako, nahisi kuna kitu kimepungua pale. Unaonaje ukiwe sio duka lake, anakupa vitu haya, alafu kweli. Sawa, asante sana bwana. Mzigo wake ni kuona thamani. Huduma yako ya, anataka kitu fulani kikiongeza hapa. Pastor Tom, hii huduma itano, anasikia raha. Akija hapa yeye akosoi. Kuna bonge la saa of course, lakini saa iko moja. Yaani kanisa kubwa namna hii saa moja. Wewe unaenda dukani si uindini kule, unachukua saa nyingine, ambia mchungaji, na mtaiweka labda hapa, na wewe unahitaji labda hapa, ukikaa namna hii upate na wewe hata zikae. Wanaongeza thamani, si wakosoaji. Dunia imejaa wakosoaji. Nasikitika mpaka kanisani wamepenyeza, wako wakosoaji. Wanataka wakosoa. Kuna watu waogopi, atakosoa neno, atakosoa ulivyovaa. Mbona kavaa kama Christmas tree? Haya wewe kata basi mti, lete puto basi ninoge vizuri. Yaani yeye haoni jema. Praise imeimbaje leo? Na hisi kwanza walikuwa wanatofautiana. Wewe kama unafikiri rahisi hapa mbele, njoo uone. Njoo na wewe, njoo uone, shika, shika mic, njoo uone. Njoo uone kama una sauti, njoo uone hapa. Tukupe tupambio, tukupe tenzi tu cha kutumaini sina. Wewe utabeti, utazichanganya. Utaimba cha kutumaini, utaenda mwamba wenye imara, kijito cha, utaimba tenzi 30 hapa. Njoo kama paraisi. Sasa tunakosa watu maombi, watu wa kuongeza thamani. Sasa tunaona leo wamevaaje leo? Kila mtu na sare yake. Unafikiri sare ni gharama. Mimi kanisani sio mzee, hii kanisa kubwa labda sijui na mimi mnatoaga sare. Mimi wanajinunulia wenyewe sare. Wakati wanafanya mazoezi, wengine tuko nyumbani. Wako hapa. Fanya mazoezi, wanarudia, wanaseti nini, ibada inoge. Unasema yani leo walikuwa wafiki karibuni wote. Hakuna mtu anaweza kuongeza thamani. Wanatakiwa wanamaliza, alafu wanasema sikilizeni, katika siku mlizowahi kuimba leo mmeimba. Au unasema okay, kwani majola shilingi ngapi? Acha tuwape majola tu kama haya, mshone hata majoo, mtajua wenyewe, mtapendezaga huko. Nipe majola, jola moja shilingi ngapi? Wadada mnipe majola matatu mnavaa. Hiyo hapo praise wa kuongeza thamani. Jamani, haleluya! Mtu wa kuongeza thamani. Hiyo watu tumezungukwa na watu wanaona makosa yetu. Sasa wakati mwingine sio kosa wewe kuwaomba watu kwa Mungu. Mungu anakupa. Huyu alisema mchungaji kuna hiki, dada nani kuna hiki, kaka nani, yeye anakuongeza thamani. Unaonekana bora, kumbe kuna mtu hata sio ndugu yako, sio kabila lako, lakini ana kazi yake, kila anachokuwa mchungaji, viatu vyeusi hapo leo umematch, nimependa hiyo, nimependa sana. Jana nilikuwa nimepiga na hii zile socks za blue. Hapana, sasa nakuletea na suti ya blue. Suti ya blue piga na socks za blue. Wow, wow. Ile suti ya blue mchungaji, ulikuwa na suti ya blue, nani socks za kijani, viatu vyekundu. Mchungaji si pale umetuzalisha. Wewe! Unahitaji mtu wa kukusemea vizuri. Yaani kazi yake ni hiyo. Unahitaji mtu huyo. Huyo mtu anaweza akaongea sentence moja ukaitwa na Rais Mama Samia. Unahitaji mtu wa kukusemea vizuri. Anaongea sentence moja, inatoka simu kutoka kwa askofu mkuu Baba Dr. Barnabas na kamati yake, pa pa pa, vitu vimebadilika. Unahitaji mtu wa kukusemea vizuri. Yaani hapa maana nyingine. Sasa ukishaona kuna huyu, sasa hii siipendi, mtu huyu simpendi, lazima tumtaje. Tunahitaji mtu Ziba, mtu Sanbalat, mtu Aman, mtu Penina. Yaani hata ufanyaje hawa watu wakati mwingine nitaka nisimtaje, ila tunamhitaji, anatusogeza kwa Mungu. Huyu mtu anatusogeza kwa Mungu. Kuna wakati tunajisahau, Mungu anamuinua Ziba, anaziba kila kona. Alafu dawa yako uende kwa Yesu. Baba, kuna watu siwaelewi, kuna watu kama mapepo.
Muda mwingi unalia kwa baba, baba asema lakini nilikuwa nimekumisi, basi namuondoa Ziba. Kuna watu wanatusaidia kusogea kwa Bwana. Mimi hata nao kanisa ni Mayuda, unahitaji Yuda, Ziba, Sanbalati, Penina, unahitaji hayo majitu makatili. Hayo nayo yana maana yake. Sio mazuri, mimi sitamani Mungu angetusaidia asingekuwepo duniani, ila yana ladha yake. Oh my God. Bwana, ila niondolee Baba, nipunguzie sana hawa, waweke mbali kwa muda huu, kwa kweli hapana Bwana. Katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Hata kama wanatupa sijui kusogeza kwa Bwana Baba, tutenge nao hawa wewe. Maziba haya, Sanbalati yanaumiza haya wewe. Mapenina yanatesa wewe haya. Unaweza ukatembea umevaa viatu kumbe uko peku. Yeye anaongea haya, oh, nakwambia mimi. Sasa ukatoka unafikiri umevaa wigi kumbe uko nani nywele ziko timtimu. Usicheze na haya majitu haya maziba haya. Ila tunayataka nayo. Ila Mungu sio sasa, yapeleke mbali kidogo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji watu ambao niko na mangapi? Unahitaji mtu rafiki. Ukipata neema ya kukutana na mtu anaitwa Jonathan, ile neema ilishuka kwa Jonathan na Daudi ile. Ai! Huyu anaitwa rafiki wa kumoyo. Huyu anaitwa kupika na kupakua. Yaani huyu iwe mvua iwe jua. Anaweza kugombana babake na mamake na ukoo wake, lakini akabaki na wewe. Wote watakuacha, huyu atakomaa na wewe mpaka senti ya mwisho. Na kuombea Mungu akupe mtu rafiki. Na kuombea Mungu akupe mtu rafiki. Na kuombea Bwana akuinulie marafiki wa kweli wasio wanafiki. Kuna marafiki kila kizuri ulicho nacho anataka kiwe chake. Mimi nimekutana na mambo mengi sana duniani na mke wangu, Mungu nirehemu. Sitaki marafiki wahuni hao. Shakutana nao sana, Mungu nitenge nayo mashetani haya. Unahitaji mtu atakayekwambia ukweli. Jamani, wako wengi, naomba niishie hapo. Umepata kama wanafika angalau 6 7 niishie. Wanafika wangapi? 6 ngapi? Inawatosha. Wako 17, siwezi kumaliza. Sijatumwa na Yesu nikufundisha hawa wote. Kuna vitu tunataka niseme. Kwa nini nataka tumalize hapa tukaombe? Kwa nini hii inakuwa catalyst, itatupatia hasira ya kwenda kuomba jioni ya leo. Na utakaporudi nyumbani kwako kula, unapata hasira, unaomba tena kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Habari njema ni hii, fedha zako zipo, miujiza yako ipo, mibaraka yako ipo, vitu vyako vyema vipo. Tatizo ni mtu sahihi kwa wakati sahihi. Huyo mtu tukimwomba, pa dakika moja tu ngoma inaitika katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimeruka mtu hatima. Wala siwezi kwa tutarudi hapa, si nyumbani kwetu kwa ndugu zetu hapa. Na kwa nini naomba niingie kujibu? Kwa nini? Kwa nini umuombe Mungu au kwa nini unahitaji watu sahihi kwa wakati sahihi? Angalia utakavyoiweka media utusaidie. Kwa nini? Alafu media wakorofi wameandika tu mtu Ziba. Umeona huyo? Nimesema mtu Ziba, mtu Penina, mtu Sanbalati. Lakini sawa, hiyo ndio nzuri, ndio tunaijua. Acha hapo hapo. Kwa nini tumuombe Mungu atupe watu sahihi kwa wakati sahihi? Nataka nikurudishe kwa tafakari tu kwenye kitabu cha Yohana. Yesu anamwambia, unataka kuwa mzima mwanangu? Anamwambia, Baba, uzima nautaka, ngoja niongee moyoni. Nimeteseka hivi kwa miaka mingi Baba, miaka 38 mimi sina mtu, sina mtu. Miaka yangu 38 imekuwa ya mateso, sina mtu. Wengine wana watu. Akaimba babangu Abiudi Mishori ule mwimbo wake ule mwimbo mtamu, lakini part B yake nilikutana naye nani mchungaji wangu babangu, namwambia tuimbe part B, nipe watu sahihi kwa wakati sahihi, kwa maana naimba wengine wana watu wakipata matatizo, wewe hauna watu. Sema akifungwa jela hana mtu, baada ya dakika mbili unamuona uraiani, wana watu. Akiugua hivi ninavyoongea, kuna mtu yuko anakaribia kufa kwa sababu hana shilingi 30,000 au hana shilingi 5,000. Anasema tuwezi kukutibu, hamna ndugu. Kuna misiba, ukienda hospitali ndio utajua. Yaani unaweza ukapata mzigo wa kuombea watu. Kuna mazingira unapita unasema unyama huu, ukatili huu unafanyika kwa sababu ya shilingi 7,000. Ndio baba yetu amekufa, hatukuwa na 7,000, tulikosa 7,000 ya kumchukua tu hata kwa 7,000, tukamwambia tupeleke, tukifika tutafanya mambo. Akasema fanyeni mambo. Baba yetu alikufa, tulikosa 7,000. Na kuombea uhitaji hela hapo, ungesema ningekuwa mwenyewe baba. Ulihitaji tu mtu mmoja sahihi, mwenye huruma, mtu wa faraja, mtu wa huruma, mtu rafiki wa kweli, akibeba hiyo shida yako kama ya kwake. Alafu ungekwambia mzee, sihitaji bili, babako ametumia kama milioni 13, ila kikubwa uzima upo, endelea na maisha yako. Nafurahi kumwona babangu yuko mzima anapumua. Unahitaji watu sahihi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unafikiri nimeshindwa kutema tu kanuni za maombi? Nilikupa kanuni 7, nilikuwa naandaa somo langu la maombi nikakuta kuna vitu kama 40 tuweze kusema hapa. Ningekwambia haya, ukiomba tunashajitakasa, kuna vitu nataka matokeo mzee simu. Umeshachoka kwa kawaida. Yesu kaniambia waambie tu nataka watu. Ongea Kiingereza unavyoongea, hauna watu utakula Kiingereza. The go to the go to the go to the go to the church. Utakula to the go. Unahitaji watu. Jamani, Bwana asifiwe. Sababu ya kwanza, zikifika 7 tunasimama tunaomba. Na kila mtu utakuwa na sehemu yako. Kila mtu ni kupambana kuwaka moto. Unawaita, nimeongea jana, naomba nirudie tena. Watu wanaweza kusikia kwa jina la Yesu Kristo. Wanasikia neno lako, wanasikia neno la Bwana. Nasema ardhi inasikia. Kwa hiyo nakule hata kama wako mbali, nakwambia maneno utakayowaambia, maombi utakayoomba yanaweza kufika kule waliko na kaja hapa wakatutendea mema. Usisahau hilo kila saa unapoomba. Maombi yangu yanapenya kokote, maombi yangu yanaweza kusafiri, maombi yangu, usisahau hilo unapoomba. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini unahitaji watu? Namba moja, unaweza kufa kabla ya wakati. Sio kwa sababu Mungu amesema ufe, sio vifo vyote Mungu ameruhusu. Watu walikosa watu. Niomba nisome maandiko kama matatu hapa, ila niomba kwa sababu ya muda, naomba nisiyataje, hatuta labda mimi watupe upendeleo. Marko sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 5, unakutana na mwanamume mmoja ameparalyze na miaka kadhaa, hoja anataka kufa taabani. Angekosa watu ingekuwaje? Mzee Makule babangu, yule jamaa unaona ametuanza haya, okay, acha tusome. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Huyu ni Yesu. Bila shaka hapa ni Kapernaum. Twende kidogo. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Jamaa kapoza. Hebu tuendelee kidogo. Walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, jamaa yuko hapo tu anapumulia vya mwisho mwisho. Yeye kalala, majamaa amekuja naye mzega mzega, hapa hamna mtu. Akasema hamna shida blaza, wewe nyamaza, sisi ndo watu wako bwana, sisi watu wa kukutakia kifo. Wakapanda juu, tunaona huko. Na Yesu alipoona akamwambia, sikiliza wewe dogo, unaishi na wewe nitamalizana naye baadaye. Alipoiona imani ya wale watu, sio ya yule jamaa mgonjwa, imani ya watu, akamwambia ondoka zako umepona. Ila alikuwa anaishi, ndio maana akamspare. Kwa naongea, kuna watu wamekufa kwa sababu hawana watu. Niseme nini kitabu cha Luka? Hebu andika hii habari ya Msamaria hapa, naomba usi display. Luka sura yake ya 10 mstari wa 30 mpaka wa 34. Yule jamaa amepigwa karibia na kufa, hamna mtu tena, watu wa kanisani wote, sasa Mlawi sina kuhani, wakampita kando. Baadaye akaja Msamaria bize, Luka 10:30 mpaka 34, anamuokota akamtia divai mafuta, akampeleka gesi, akamwambia mwenye gesi, mtibu huyu kitakachosa mimi. Jamaa alikuwa anakufa. Watu wengi wamekufa kwa sababu ya hawana watu, iwe kwa magonjwa tu, alihitaji 7,000, mwingine 1,000 tu, 1,000 ya kutuliza kichwa, kesho aje kanisani au kesho aende zake kwao, 1,000 tu, amezalilika akafa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Nataka ukaombe, ukiomba nataka utanue wigo, usiwe selfish, usiombe kibinafsi, itaombe mpaka kizazi chako. Hata nikiwepo nikiwa mzee, inua watoto wangu wale la kwenye nchi, iwe ni Afrika iwe Amerika, wainulie watu, wanangu wale la, wajukuu wangu wale la. Usiombe hapa, omba kama tai. Omba basi wakina Melvin wale la, wakati wewe sio unakuwa umechoka na wakati haupo huko, ameenda kwenye interview, watoto wetu wanyanyasika, wamekosa mtu. Akifika vile ameomba mtu, unafikiriaje? Hey, hey, hey. Nani huyu? Hey, nani itakuwa? Hey, nani? Nyanda. Itakuwa mtoto wa profesa wangu. Nishasikia habari zake yule baba. Sikiliza, wengine wote mtakuja kesho.
Tikeni, mpeni kazi, mpeni kazi. Alafu mwambie nataka mshahara shilingi ngapi? Mimi babake tunafahamiana, alimsaidiaga nani blaza, alisoma huko, alimsaidia sana. Sasa naye blaza mambo yamenoga, ni mchungaji. Sasa nalipa mimi, nalipa wema. Ana mtu. Fika kwenye mtaa. Maisha haya ni ya watu na watu wake. Sisi ambao cha kutumaini hatu Yesu akituinulia watu ngoma inaitika. Unashangaa unaenda kule, yule mtoto kaandika pale jina kabisa. Nani? Mtoto wetu, si ndio? Unaandika jina. Kumbe akiandika jina, ila sisi tunaomba watu sahihi kwenye interview, anaandika jina la mtoto mzee Simon. Mama kijana wako anaitwa nani yule wa kwanza? Musa. Sasa Moses anaandika pale. Yeah, anajua. Wanasema tumpe kazi gani? Sikanezeni nafasi tatu za kwenda Canada kule wafanye PhD zao kule, alafu ikiwezekana wakae huko huko, si ndio? Wale watoto watatu, si ndio? Anaandika jina la mjomba wake, kumbe anaandika Musa Simon. Umesema nani, si ndio? Ndio hilo, si ndio? Si ndio Musa? Kakamatwa na roho. Yeye anajua anaandika la mjomba wake, kumbe anaandika la mtoto wa mchungaji. Canada akae miaka 17. Sasa mzee, tushakula la. Hata akae minne tu bwana mdogo, tushamaliza sisi. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Tunahitaji watu sahihi. Watu wetu wananyanyasika. Tuna watu sahihi. Namba 2, acha nisihubiri sana hapo maana vinauma moyo. Watu, Mungu nipe hela kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi kikubwa naomba afya. Wewe unajua vya kuomba afya. Kikubwa hongera kwa afya. Unahitaji watu. Kwa kuwa nimeamka Mungu leo, pumzi ipo. Amen. Imekwisha, imeisha hii kazi. Unahitaji watu wewe. Nimeamka napumua mimi, napumua mimi. Unapumua ndio nini? Kwa Mungu asante kwa hewa na kupumua. Naomba watu sahihi. Wanga wanajua mimi nina hasira wewe hapa. Wanga wana, kwa taarifa yako wanga anasema leo akiamka, mimi babu yangu mmoja mwanga mpaka kesho bado. Nilikuwa namuombea afya, Yesu kaniambia acha ujinga, muombea okoke. Sasa nimebadilisha maombi. Usiku mmoja nakumbuka, mimi naye nina visanga mimi, Mungu anitetee. Usiku mmoja nakumbuka katika enzi zangu za mawenge na vurugu vurugu kichwani, bado kichwa cha moto. Siku babu alikuja kutembelea. Siku kama manane naamka hivi, babu. Roho aliniamsha, sio sijaamka, roho nisamee. Roho aliniamsha hata kama nilikuwa sijajaa roho, lakini roho aliniamsha. Kamkuta yuko na blaza, anamtengeneza, kuna vitu anampa, sio vitu gani, anamuongelesha, anamuongelesha, sio na nini na nini, anamchanjia vitu fulani. Alikuja babu. Babu, na mimi nipe vitu hivyo. Akaniambia wewe toka, mizimu imekukataa. Toka, aliongea, alinifokeza. Wewe mizimu, wewe kuna mzimu gani utakukubali? Wewe mizimu imekukataa wewe. Kumbe sio mizimu, kumbe ni Yesu amenichagua. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Baadaye nilichukia sana mpaka nilipookoka nikajaa roho. Yesu ananiambia acha ujinga ulikuwa. Yeye ni babu alikuwa ananiuzi, ndio maana nikawa namuombea naye afe. Si mganga kwanza, Biblia inasema usiache mchawi, kwa nilikuwa najificha na hilo andiko. Kumbe mimi na vitu vingi. Yesu ananiambia hamna, yule aliniona mimi. Eti mizimu imekukataa. Wenzako tulikataliwa hadi na mizimu, tumekubaliwa tu na Yesu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Namba 2, ili usije ukaishi maisha ya tabu. Ndio hapa tunatoka viwango vya chini kwenda vya juu, si ndio mzee? Ili usije ukaishi maisha ya tabu, maisha ya dhiki. Kama yule jamaa analambwa mpaka na mbwa hivi, unafikiri ndio raha gani? Mbinguni umeenda yule umelambwa na mbwa. Mimi ujinga sitaki kwa jina la Yesu. Yaani mbinguni kaenda Lazaro ila kalambwa na mbwa. Usiletee ujinga mimi. Mimi raha nazitaka na Yesu nazitaka. Unapambio mimi siimbi, hata kanisani kwangu anajua hautaisikia hiyo pambio. Uninyang'anye yote, uniachie Yesu. Kama ni ndoa. Nani? Uchukue nani? Ndoa uchukui, Yesu uchukui. Ole wako subutu. Sema su uone. Kanisani hatuimbi hiyo pambio, nimelaani. Chukua nani? Achukue nani? Nani ajaribu aone? Yesu tunamtaka, hela tunataka, upako tunataka, watoto tunataka, ndoa tunataka, kila kitu tunataka, na mbinguni tunataka. Wewe jidai tunasema hamna shida, mimi utaua na kulizika. Wewe usubiri ulambwe na mbwa kama Lazaro. Maisha ya mateso, maskini yanatesa sana. Sana. Nyie hamjui ninyi. Mimi nina hasira na haya mambo, wewe usione hapa najalo. Najalo kwa vingi wewe. Mimi maisha haya nishawa kuvaa viatu vya dada, naenda shule. Sasa shoka naendaje chooni kule?
Mayday azimo sana kwa siku kama mbwai mbwai, nikavaa viatu vya dada. Hawa vilikuwa vina kamdundo kidogo kwa mbali vya kokoko vya ka. Wana wananicheka, wana wananiambia ole wake acheke mtu. Silikuwa pia wanajua alikuwa mweu kisu mfukoni. Ndio ole wake ukicheka mimi nakupasua. Kwa jamaa wanajikaza njia nzima nasikia watu. Naambia cheka nikusikie mimi nakupasua. Lakini mwenyewe pia nasikia kabisa kwa mbali ka ka, nikasema Yesu mtetee. Lakini mbona nilijaribu na watesa watoto wa watu tu. Nimeshavaa nguo aina moja nikiwa nimejazwa Roho Mtakatifu kanisani. Zambarau tupu. Wewe ushuhuda siuachagi. Watu wakaniita, mimi sijui kumbe wamenipa AKA. Mimi sinavaa zambarau, nilikuwa na zambarau kama hivi. Zambarau, zambarau. Sasa kanisa zima kumbe wananiita Zamba. Mimi sijui sasa. Naitwa Pastor Zamba. Mmemwona Pastor Zamba? Siku hiyo sijaenda kushuhudia sasa. Ilikuwa ibada kisha naenda kushuhudia. Tunaondoka na makamanda tunashuhudia. Siku hiyo sijaenda. Nikasema nakaa tu na Yesu, naomba, niko kwenye magoti, nimemaliza. Sasa nimemaliza najinyosha, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba. Sasa tutoke nje kidogo Bwana Yesu, tupunge upepo. Unasikia wale wamama wako hapa. Mama zangu wananipenda tu kwa moyo, wala sio kwa ziaka. Sasa jamani, Pastor Zamba, nani kamuona Zamba? Sasa mimi nasema ili kanisa hata kama ni mgeni, Zamba ni nani? Zamba? Zamba ni nani? Kumbe ni mimi. Kwa hiyo mimi sitaki unyonge saizi. Sitaki umaskini. Sitaki umaskini. Mzee Tom, tunakataa ukawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema ni mwendo wa viwango vikubwa, na Bwana atotokee wa maskini wala sio kiroho. Nataka nikwambie umaskini sio utakatifu. Sitaki kuutakatifuza hapa, hamna. Nikusomea na maandiko ningekusomea wewe. Wakorintho wa pili 8:9 inasema tunajua neema iliyo kwa Bwana wetu. Ingawa alikuwa tajiri lakini akawa maskini ili sisi tuchukue utajiri. Maandiko hayo. Mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata ningekupa hayo mate, si kumbukumbu 8 ningekujaza, ila sitaki kugombana na wewe. Nakwambia tu, kwa nini muombe Mungu akupe watu sahihi? Kwa sababu usipoomba Mungu utaishi maisha ya taabu sana. Ila ili media mniwekee. Mniwekee sasa. Mbona mwamsemi tuko point ya pili media tunataka kumaliza. Ili tusiishi maisha ya taabu au maisha chini ya viwango. Ndio pointi nzuri sana. Tusiishi maisha ya kikawaida, maisha ya mateso. Mhubiri 10:7 anasema jambo moja la ajabu nimeliona. Watoto wa mfalme wanatembea kwa mguu. Wamepigika hawa, yani wanataka maombi ya 21. Wanataka hawa jamaa walikuwa wanataka maombi kama yetu. Nimeona watumwa wamepanda farasi, wanakula raha. Halafu wakuu sasa wanapiga nini? Wanapiga TZ11 1 to 1 1. Wanajaa roho wananena. Lakini hawana mia. Mimi nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Jamani, nasema hayo sio maisha yetu katika jina la Yesu aliye hai. Sijakwambia wewe uwe na hayo mahela. Kazi yako ni kumuomba Mungu, kamata watu walete, kamata watu, Mungu nipe watu sahihi. Sijawaandikia kuna mtu fedha. Yaani sahau wale watu wengi, usisahau mtu wa hela. Si ndio Yusufu Arimathaya? Jamaa alikuwa na hela. Andika, rudi kwa wale watu, yaani Mungu na mimi nisaidie, nisamehe kwa damu ya Yesu. Naomba rudi pale, andika mtu wa hela. Huyo ndio wa kumuomba. Huyo lazima umuombe. Mtu wa hela, mtu fedha. Yaani ni sababu Mungu naye amenionea huruma. Mtu fedha. Yaani kuna mtu ana hela zetu. Hivi unajua mtu ana hela zetu, kapewa begi la hela la kwetu, ila ametushikia kwa muda. Ana begi letu la hela, anakuambia mimi. Ana begi letu kabisa. Kikutana naye shilingi ngapi? Wewe unaona unataka nini? Nikipata laki. Unaomba vitu gani? Hebu sema vitu vya maana. Ujue huyu mtu ana begi lako katumwa na Mungu. Samahani, ujue mimi watu wache tuongee vitu serious. Unasema unataka biashara, shilingi ngapi unataka? Mimi nikipata hata 350,000 au na 35. Samahani bwana. Ongea kitu cha maana, nenda kawaze. Nikawaze. Kawaze kitu cha maana, unaenda wewe mwenyewe ulali mawenge. Unarudi unaongeza 30. Basi nisema 335,000, tufanye 365. Anaambia samahani.
Basi nikusaidie kitu kimoja. Nakupa milioni 3 hizi hapa. Kajaribu kwanza, alafu ukiweza njoo. Huyo ana begi letu mtu hela. Huyo ndio mtu nilikwambia hivi, nilikuwa naongea jana, ana funguo. Kuna watu huyo mtu hela hadi kuna nyumba anaweza akakujengea, nikawa namtabia baba wangu na na itatokea. Ana funguo zako za nyumba. Funguo za nyumba, huyo anaitwa mtu hela. Kukujengea nyumba sio shida. Juzi na leo ninaongea vitu havipo. Kijana wangu amemaliza hapo chuoni kwetu Mzumbe. Kamaliza hapo, kijana ananipenda. Nikamwambia wewe baki kidogo, utie moyo mwanangu. Wote wananiacha, baki baki baki, tuombeombe hapa moto wake. Akabaki mwanangu, sio ni aibu kumtaja, acha nimspeji, lakini nimspeji kidogo. Au mwanangu huyo akabaki. Harusi yake ananiambia baba, kata kazi Mtwara. Maana baba niombe, nikamwambia Mungu atakuinua sana, wewe tulia. Mtwara basi nileta harusi Mzumbe, maana cha kutumaini sina, damu yake Yesu. Na hapo mimi ndio nilipomaliza chuo, nikaambia tutakubeba kwa jina la Yesu. Tunabebana wote humu humu kwa jina la Yesu. Akaja pale harusi ikafanyika Mzumbe, na vimchango vyetu vidogo vidogo, mara tisi mnaingia. Nasikia wewe ndio mchungaji wake kijana, naambia ndio. Samahani, bajeti yenu.
Ah, bajeti yetu inatosha. Bajeti inatosha, milioni 1,700,000. Inatosha, sitaki makombe.
Samahani mchungaji, sema hiyo ni nini ya usafiri? Baba, unanijua mimi au? Baba, tumejipanga wenzako hapa, tumtoe kijana wetu au wetu. Naambia samahani mchungaji. Basi nitakupa kijana wangu, nisikukwaze baba, pumzika. Ilikuwa jioni jioni. Nikaona huyu ananitania nini? Ah, akasema nitakupa kijana wangu. Kumbe kijana kweli. Nasikia samahani ukumbi,
Hatulitafuta tu hapo ukumbi wa watu kama 33.
Samahani mchungaji. Nikasikia bajeti yote hiyo hela hata tukuulizwa. Kaambia kijana, mimi sitaki dhambi, hela zako hizo. Mke wangu tujichakase, mpe hela zake. Jamaa wakaja wakatafuta ukumbi,
bosi wake tu.
Sema kumbe kijana umeokoka kweli kweli. Ile simu ilikuwa ya mchungaji, mchungaji kanihakikishia kumbe huyu ni mshirika wake, kijana wake wa siku nyingi. Kumbe jamaa alikuwa anataka hiyo neno. Akasema basi, akachukua ile ukumbi, ka ukumbi ketu tukaacha, nikaenda kuomba samani. Jamani samani na kaka ukumbi, basi mtusamee tu. Kuna muujiza umetokea. Jamaa amechukia hivyo hivyo, kaambia samani sana nitafanyaje, muujiza umekuwa mkubwa bwana. Kamziki tulichukua siku 170,000, nikaomba samani, jamani samani tulichukua nini kama bora liende mtoto watu waoe. Katu mziki, si nini MC. Chakula tukachukua tu mama kanisani, mama wewe, jalo pika vizuri kuku hata weka hata atoke vipande 30 kuku mmoja. We, kwa nalipika mama wa kanisani. Kaleta si nini ile inaitwa, mnahitaji vile, mnahitaji hayo. Katara si. Katara. Katara. Katara huyu wa. Mimi nikasema hivi vitu kumbe viko serious. Nilivyoona tu appetizer, nikasema tayari. Kabla ya chakula ukiona appetizer inakuja, huyo sio harusi ya kinyonge. Kaona appetizer sio mtoli sio maboga, nikasema Yesu unajua kuheshimisha. Ngoja hiyo unafikiri ushuhuda sio huo. Wakaja ndugu pale, mnashukuru Mungu zawadi yetu. Basi natoa 33 tumeweka kwenye bahasha. Ndugu. Jamaa kaja. Sio ndugu yake, sio kabila lake. Nakwambia vitu vya mwaka ujuzi. Juzi hapa jamaa kaja anashika mic, mimi nashangaa, natubu tu dhambi. Mungu nisamehe kama kuna dhambi ya siri. Kumbe wewe ni mzuri hivi. Mimi natubu, yani mimi nasikia kujaa roho. Jamaa kashika eti kashika mic, analia. Kaka mzazi, mama wadogo wameshika hapo hawajalia, eti analia. Huyu kijana ameteseka sana. Nataka tumfanyie kitu. Analia, eti analia. Nikasema mke wangu ni nini hiki leo? Jamaa analia, nikasema anaitwa nani? Majina tofauti, kabila tofauti. Analia jamaa. Kama mtoto wangu tu. Sasa anasemaje? Nisikia kule amepewa kiwanja na mwinulia nyumba dunia hii. Sikwambii story. Juzi jamaa anasema namjengea jumba. Ha? Ni mjomba wako? Ah ah. Omba watu sahihi kwa wakati sahihi. Huyu mtu fedha wapo. Wapo. Hawajakutana na prayer point yako. Ila jioni ya leo mbingu zitapokea request za hela. Na mimi napeleka. Baba nipe mtu hela. Huyu mtu hela hata kusimanga. Kuna mtu anakupa laki tu. Ile laki yangu ile wewe, yani kosa mimi wewe, yani kosa mimi. Huyo sio mtu hela. Mtu hela anakupa begi, anakupa vitu hata akumbuki. Ukiona kuna mtu anakusimanga, huyo sio mtu kutoka kwa Mungu. Huyo ni mtu Penina. Huyo ni mtu Ziba. Kwa nini umuombe Mungu akupe watu sahihi?
Ndio inaingia pointi ya tatu, si ndio eh? Ili utoke kwenye mateso ya kiafya ya muda mrefu au kutoka kwenye mateso ya muda mrefu. Yohana 5:5 mpaka 8. Ili kutoka kwenye mateso ya muda mrefu unahitaji mtu, unahitaji tu mtu yani. Kuna mtu aje tu. Mtu tu aje huko anaguswa na Mungu. Anabadilisha historia papa, kufumba na kufumbua tu kwa jina la Yesu. Ishu imeisha. Mungu akuinulie mtu huyo kwa jina la Yesu. Kwa nini unahitaji Mungu akupe watu sahihi kwa wakati sahihi? Nimeandika hapa, nimeandika hapa, nimeandika hii, naipenda hii. Kuna mahala hautaingia au hautafika. Kuna kilele cha hatima yako. Ili ufike hicho kilele unahitaji watu sahihi, watu wakusemee vizuri. Ndio Samueli wa kwanza 16:18. Samueli wa kwanza 16. Media mnisaidie hiyo hapo na maandiko matatu manne. Samueli wa kwanza 16:18. Andika tena Mwanzo 41 mstari wa 9 mpaka wa 14. Mwanzo 41 9 14. Hapa pale anatajwa Yusufu akiwa jela. Kuna jamaa, mfalme ameota ndoto, Mungu wangu nisamee, nisamee. Kuna kijana tuliotaga ndoto hivyo hivyo akatusaidia. Kijana wa Kiebrania, mfalme tuma ukamlete. Maisha yanabadilika. Kuna kilele jamaa, ni utimilifu wa kilele chake cha ndoto. Kuona misuke sijua nini nyota ilikuwa hapo. Kuna mtu unahitaji watu sahihi. Ule jamaa alisema sana, mnikumbuke mkanisemee, wakasahau. Mungu alisubiri wakati sahihi. Mfalme anaota ndoto, jamaa anakumbuka, aya, mfalme nisamee Mungu wangu we. Kuna dogo anatafsiri hiyo, yuko jela. Kuna wakati kwenye maisha watu wazuri unafikiri wametusahau. Na we muombe Mungu wakati wako usipite, usipitishwe. Mungu lete wakati sahihi, lete mtu huyu wakati sahihi, sipitishe Bwana. Na kuombea waliozuiliwa kokote, Mungu awalete. Na kuombea watu wetu sahihi, Bwana atuletee kwa jina la Yesu. Awaletee watoto wako watu sahihi. Ngoja nikwambie sasa hii point ninayoipenda hii. Kwa hiyo unahitaji watu sahihi kwa wakati sahihi. Moja, hatuwezi kila kitu. Hiyo point naisema, hatuwezi kila kitu, hatujui kila kitu. Si ni kweli? Mimi sijui kila kitu, mimi sio malaika, mimi sio Roho Mtakatifu. Wewe huwezi kuwa mwalimu wa watoto wako. Nimeona wanangu wako kule, amevaa na maskini ndio wanatoka, sio wameshushwa na gari la shule, wako kule na nguo zao za shule. Wewe unaweza kumfundisha yule? Wewe huwezi. Wewe kule Mungu atakuinulia. Kuna mwalimu akimuona anatamani kama mtoto wake wa kuzaa. Wengine kosa hilo hilo wanapiga mpaka fimbo inaisha, ila mtoto wako anambeba, anamkumbatia, anakwambia mama, kule tuna anti yetu. Ambia anti yako nani? Sisi hatuna anti. Mungu akuinulie watu sahihi kwa wakati sahihi, atakayewapenda watoto wako au wajukuu zako. Kama umemaliza kuzaa bado una wajukuu, kama umemaliza wajukuu bado una vitukuu kwa jina la Yesu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Lakini napenda hii point, naipenda sana hii. Kwa nini kiasi nimeandika hivi? Kwa nini Mungu atupe watu sahihi kwa wakati sahihi? Kwa sababu kwa asili watu wanaweza kutubadilikia na kutuacha. Nimependa mimi Zaburi ya 27:10. Hiyo ni point nazo. Kwa asili watu wanaweza kugeuka muda wowote, wakatuacha muda wowote. Yaani mtu muda wowote. Muulize Petro, nani yule? Simjui. Hivi kweli Petro alikuwa mjui Yesu? Na kuonesha kwa asili watu wanaweza kutugeuka muda wowote, wakatuacha muda wowote. Zaburi 27:10, mtunzi wa Zaburi anasema baba na mama hata wakiniacha wewe utabaki na mimi. Kumbe baba anaweza akakuacha, mama anaweza akakuacha, rafiki wanaweza wakakuacha. Tunaenda sawa sawa eh? Eh? Hii ni nini tena unatulisha? Hii ndio ile watu watakaosema kwenye hatima. Tumeshatoka huko media, asanteni watakatifu. Tulishatoka kule kwenye ile ni kule kule sana tulishatoka. Zaburi 27:10, andika tu ile andiko moja. Watu wanaweza kutuacha. Si Petro mwenyewe, si Petro mwenyewe. Si Petro, nikusomee kwani Biblia, nikusomee Biblia sasa. Nikupe cha Petro. Petro sasa ndio nikupe cha Petro. Mungu ananiambia hata sikuwa nimeandika ile andiko, Roho Mtakatifu ananikumbusha. Mathayo ngapi? 26 kuanzia 69 mpaka 73. Ngoja nisome hapo. Ehe. Mathayo 26. Si hapo. Mathayo 26 69 mpaka 73. Petro anamkana mzee baba mara tatu, simjui, simjui Kiarabu tunasema wallahi wa billahi tawfik. Simjui, simjui, siwe kumuona. Petro anakataa. Petro mjui Yesu? Mbona hata kusema kwako unafanisha kama yule baba. Tembea Petro mjui yule? Nasemaje? Simjui.
Simjui. Watu wanaweza kutugeuka muda wote. Watu wanaweza kutuacha muda wote. Kaenda naye kabisa mpaka sokoni, ukaangusha noti, anasema simjui. Niongezee, nani akuongezee? Tumekuja wote, kati mlienda wote. Watu wanaweza kugeuka. Jamani, sawa eh? Kwa hiyo unahitaji watu sahihi kwa wakati sahihi. Fedha, fedha, kuna mambo haiwezi kufanya, haiwezi kutatua. Nimesema hiyo Matendo 8:20. Na mpenda hapa, wakati yule mjinga anaona mambo yanatokea, uwepo unatembea, akataka naye kununua kipawa, akasema fedha yako ipotelee mbali. Napenda mzee Petro anamwambia fedha yako ipotelee mbali. Fedha haiwezi kununua kila kitu. Yaani maana yangu hivi, kwa nini unahitaji watu sahihi kwa wakati sahihi? Kuna wakati fedha haiwezi kutatua kila kitu. Kuna wakati fedha haiwezi kujibu kila kitu. Unahitaji watu sahihi kwa wakati sahihi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Siwezi kumaliza nyingine jamani, siku nyingine. Simama tuombe. Pointi chache zinatosha, siwezi yuko hapa kumaliza mapointi. Kweli tu moja inatosha. Watu sahihi, ajenda ni watu sahihi. Watu sahihi. Hivi ninavyoongea, wewe huko kijijini kuna ndugu yako labda anateseka. Utakiwa Mungu, siwezi kwenda sasa hivi, siwezi kujigawa. Fanya jambo kule uliko kwa jina la Yesu. Pointi hapa mlioingia kwa muda wote, wewe ni mtoto wa Mungu. Ajenda yetu leo, Mungu atupe watu sahihi kwa wakati sahihi. Wewe ni binti tena, wewe ndio wa kuomba leo mpaka ulale hapa wewe. Wewe ndio unahitaji mtu sahihi dunia iliyochanganyikiwa hii. Hapa uombe Mungu, nipe mtu sahihi kwa wakati sahihi. Mlete Bwana kwa wakati sahihi. Kwenye fedha, tupe mtu fedha wakati sahihi unapohitaji. Kuna wakati mzee, haya mambo mimi nishazalilika sana haya. Unajua naenda kumwomba tu mtu, jamani samahani nilikuwa na shida, anakutangaza kijiji kizima, kanisa zima linajua kwamba ulienda kuomba 100,000. Kwa nini ukumwambia Mungu niende kwa nani? Kanisa ni kubwa, niende kwa nani? Bora ungeanza kwa mzee Thomas mwenyewe. Baba, naomba hekima niombee mambo mazito. Mama, maji yamezidi unga. Sasa yule ninapomwona mimi amenitokea sana puani mzee Thomas. Nimcheki mtu hivi kichwa kichwa. Samahani bwana, sio mtumishi wa Mungu ya. Na kitu naweza kushare. Na share tu. Share tu. Nilikuwa na kahitaji. Sema tu baba, niko na wewe. Nahitaji la, oh, umechelewa. Yani ungekuja jana. Kwani sasa mimi shida nimepata jana, shida imenitokea leo. Hiyo amalizi hapo, baada ya dakika 5 kanisa zima linajua kumbe naye ana shida ya laki. Hakuwa mtu sahihi kwa wakati sahihi. Kulikuwa kuna mtu sahihi anakuangalia, mbona unifuati? Mimi ndio jibu lako. Wewe unafuata wengine. Nakuombea na iombea nafsi yangu. Kuna aibu mwisho wake natamani iwe leo. Hatutadhalilika tena kwa jina la Yesu hai. Bwana tupe watu sahihi sana. Nje unaweza kuona kama ovyo, kumbe amebeba muujiza wako. Mungu atupe watu sahihi. Nataka nikwambie, napoomba watu sahihi, toa mawazo ya dini, toa mawazo ya dini. Mungu atakuletea mtu sahihi kabisa. Tena ni ustadhi anaitwa Muhammad Abdul Tariq Abdul Qadir. Ni mtu sahihi kutoka kwa Mungu. Anaishi, atakusaidia jambo lako, alafu anaondoka zake. Usiwe na mtazamo wa kidini. Lazima wewe anaitwa Immaculata, au Magdalena, au Mama Maria. Toa mtazamo huo. Jamani, Bwana atusaidie sana. Omba Mungu akupe watu sahihi kwa wakati sahihi. Na watoto, mimi na watoto wangu wako shule saizi mbali boarding. Naomba Mungu inulia walimu, walimu sahihi. Kuna walimu hata kama ijalo ana kinywa kichafu, anamwandama mtoto wako. Wewe kichwa ovyo, wewe Januari mpaka mtoto anarudi nyumbani kama mdogo. Shetani kainua mtu mmoja tu katika walimu, ni matusi yakiingia. Wewe naye una kitu, wewe naye una kitu, kichwa chako ovyo. Yaani wewe sijui, yaani bora hata sijui nini, sijui uko nje, bora hata vumbi. Wewe hivi ulizaliwa kwa kufanya. Mtoto ananyanyaswa mpaka anarudi nyumbani anaumwa. Omba Mungu akupe watu sahihi. Na tanua wigo, omba Mungu. Wewe niongee, nitaongea vizuri, nadhani Ijumaa Mungu atanipa nafasi. Na omba Mungu, kuna wakati unaenda hospitali, una hela yako na kadi yako ya bima, unahitaji daktari sahihi. Omba watu sahihi. Sisemi wa hela, omba watu sahihi. Unaenda hospitali, unapokelewa na mtu kwa tabasamu, mtu hata kama ni mpendwa, anakwambia ilikuwa nakungoja, ilikuwa niondoke zangu, ilikuwa imeisha, ila nilikuwa nasukuma ndani kusubiri wewe. Atakutibu kwa raha, anakutibu kwa moja. Tuombe kwanza, ila utakutana na mtu ambaye mapepo yamemwandaa kwa Yako si wachungaji na mambo mengi, tunaona vingi. Kuna watu walipewa mpaka kutumia kabisa, anaambiwa ameathirika, anajua ameathirika, kumbe alipewa majibu sio yake, alikutana na dokta sio sahihi, akaambiwa ameathirika. Uamini? Angalia hapa, ngoja subiri, naenda kupima tena, anachukua damu, kumbe akifika huko maabara sio anachukua madawa ya nani, ya mapepo sijui. Kuna watu wanakula dawa hawaumwi. Nisikilize vizuri, unahitaji mtu sahihi kwa wakati sahihi, wakati sahihi. Kuna wakati unaenda benki, sio unaenda benki, sha process kila kitu kipo hapa, barua ipo, ile mkopo unapewa. Omba Mungu akukutanishe na loan manager, sio loan officer sahihi. Ambaye oh, mtumishi wa Mungu, umekuja na karatasi ya nini, lakini hamna shida, ichukue siku 8, nitafanya kila ninaloweza. Nakwambiaje, leo unatoka na hela zako, niwekee akaunti yako hapa. Anabeba kama la baba yake mzazi, kama la mama yake mzazi. Wapendwa, huyo Yesu wetu hajatuacha, anataka uombe leo watu sahihi kwa wakati sahihi. Hajabadilika, yupo Yesu, anajua shida zetu, anajua tunachohitaji. Anasema, wanangu, mbona hujaniomba? Mwanangu, niombe. Anajua unataka faraja, ila kuna mtu akawa anataka faraja, tukaenda kwa mtu akapasua moyo wetu mara 7. Tulijua, naambia nimekuja dada, napita magumu, naomba nisaidie, nifariji. Anakupasua, ulitoka una afadhali, unarudi kama unataka kuzikwa. Umekutana na jitu limeandaliwa na shetani, likuseme, likuharibie wokovu wako. Unahitaji mtu sahihi kwa wakati sahihi. Anayekwambia ni majira, unatoka viwango vya kawaida naenda viwango visivyo vya kawaida. Hakuna wa kawaida humu ndani, hakuna wehaye humu ndani, hakuna wa kiwango cha chini humu ndani. Nahitaji watu sahihi kwa ajili ya Yesu hai. Nataka niongee tena, kuna watu yani kuna mtu anakugombea wewe, yupo ameshaandaliwa na mbingu, anabeba huo msalaba wako kama Simoni Mkirene, hakuombei Januari mpaka Disemba. La yake ni kuomba, ila hujamuita kwa Mungu. Yeye anataka kukuombea, yuko tayari. Hujamwambia Mungu, nipe huyu mtu sasa, haya majira yametosha, nasikia kuchoka, kulemewa, mimi nakutanulia wigo. Baba Yesu yuko hapa, Baba Roho Mtakatifu yuko hapa, Baba yetu Mungu wa mbingu na nchi yuko hapa, majeshi ya malaika yako hapa. Anasema, wanangu, omba, unataka nini? Yule mtu anasema, Baba, nataka kuwa mzima, lakini kabla ya kuwa mzima, mwenzako sina watu. Miaka 38 nimedhalilika hapa, nimezekea hapa, nimeteseka hapa, hakukuwa na mtu. Yesu, Yesu, nataka kuwa mzima, ila na machungu ya kuteseka kwa miaka mingi. Haya ni majira yetu.